UVCCM hoye! UVCCM hoye! CCM hoye! Afisi kuu mpo? Asante. Haya, naona watu wakishuka mbuzi.
Tumekutana hapa ili leo katika furaha hii tuliokuwa nayo ni kuyazindua mashindano haya ya majimbo 18 ya Unguja ya mchezo huu wa mpira wa miguu katika mashindano ya Majimbo Cup. Mashindano haya yameandaliwa na kamati maalum yenye watu wenye uwezo na vipaji kwa kuandaa mashindano kama haya.
Akitoa salamu zake katika uzinduzi huo, Dr. Shein ametoa pongezi kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa mchango wao mkubwa walioutoa kwa majimbo yao kwa lengo la kuendeleza mashindano hayo. Dr. Shein ametoa pongezi zake kwa wale wote waliochangia na kusimamia mashindano hayo, ikiwemo kamati maalum iliyoundwa kuendesha mashindano hayo, viongozi, mwenyekiti wa kamati pamoja na mwakilishi wa Uzini Mohamed Raza kwa kuyafadhili mashindano hayo. Aidha, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa wawakilishi wa majimbo yote ya Pemba na wale wa viti maalum kwa mchango wao wa shilingi za Kitanzania milioni 12 kwa ajili ya mashindano kama hayo yatakayofanyika katika majimbo kisiwani humo. Dr. Shein ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar amesisitiza kuwa mashindano hayo pia ni mwendelezo wa maadhimisho ya miaka 40 tokea kuzaliwa kwa CCM.
Leo ni siku muhimu, tunasherehekea ushindi wetu. Naamini vijana hawa watacheza mpira kwa kushindana, hawatacheza mpira kwa kudharauliana. Watacheza mpira wakijua kwamba sherehe hizi ni za CCM na CCM ni chama chenye maadili cha hali ya juu sana. Tunatarajia kuona mpira wa kisasa, mpira ya wachezaji wanaofundishwa.
Naye katibu mkuu wa CCM Zanzibar Abdallah Juma Mabodi ametoa pongezi kwa niaba ya wana CCM na wale wote wapenda amani kwa Rais Dr. Shein kwa kutimiza mwaka mmoja tokea kuchaguliwa tena na wananchi kuiongoza Zanzibar katika uchaguzi uliopita.
Mheshimiwa, wanamichezo wapo, lakini na mimi nimeitwa nitoe shukrani kidogo na kukupa pongezi kubwa sana kwa niaba ya wana wa CCM na wananchi wote wapenda amani Zanzibar kwa kukamilisha mwaka mmoja kuwepo madarakani kwa serikali yetu ya Mapinduzi. Mapinduzi inaongozwa na CCM.
Hadi mwisho wa mtanange huo wa uzinduzi wa mashindano hayo kati ya Mfenesini na Mpendae, timu ya Mfenesini ilitoka kidedea kwa kushinda magoli mawili katika kipindi cha pili cha mchezo huo. Magoli yote yalifungwa na mshambuliaji machachari Ali Seif Bausi na Mpendae haikupata kitu. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.